Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Qala sallallahu alayhi wasallam, innal mar'atu idha kharajat min baitiha wa zawjuha karihan la'anaha kullu malakin fi samai wa kullu shay'in marrat alayhi ghaira aljinni wal insi hatta tarjaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal mar'ati, hakika mwanamke yote, idha kharajat min baitiha, atakapotoka nyumbani kwake, wa zawjuha karihun, hali ya kuwa mume wake kakasirika. Mwanamke yote atakayetoka nyumbani kwake hali ya kuwa mume kakasirika. Sometimes mwanamke anaweza kuomba ruhusa kwa mume wake, mume asimpe ruhusa. Mwanamke anakasirika, anaamua kuondoka bila ya ruhusa ya mume, na mume huku akiwa amekasirika, ukitoka basi Mtume asema laanaha kullu malakin fi samai, malaika wote walioko mbinguni juu wanakulani mwanamke wewe uliotoka hali ya kuwa mume wako kakukasirikia bila ya kukupa ruhusa. Malaika wote wanakulani. Lakini sio malaika tu, wa kullu shay'in marrat alayhi, na kila kitu kinachopita katika ulimwengu kinakulani mwanamke wewe uliotoka nyumbani kwako bila ya ruhusa ya mume, au umetoka hali ya kuwa mume kakasirika. Kila kitu kinakulani. Ghaira aljinni wal insi, isipokuwa wanadamu na majini tu, hawa ndio hawatokulani. Hatta tarjaa, atakulani mpaka utakaporudi nyumbani kwako. Ina maana ukitoka tu hali ya kuwa hujaridhiwa na mume wako, au mume kakasirika hajakupa ruhusa, lakini wewe ukatoka, basi malaika wote wa mbinguni wanakulani na kila kitu katika ulimwengu huu vinakulani, isipokuwa majini na wanadamu tu. Mwanamke, hakikisha ndoa yako unakaa nayo kwa heshima na nidhamu na taadhima. Mwenyezi Mungu atakujalia baraka nyingi sana katika ndoa utakapokuwa unamsikiliza mume wako na ukitekeleza haki za mume wako, wallahi lazimu ndoa yako itakuwa nzuri sana. Usisahau kufuatilia darasa zangu, tukutane katika part nyingine. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.